Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia kupitia hapa channel yako ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umeingia tu, endelea kusubscribe, like, comment au sabone kwa lugha ya Kifaransa. Utakuwa unapata habari zote za este, habari zote za vita zinazoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kote kabisa. Lakini leo tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika jioni ya leo, ikiwa ni taarifa ya habari pamoja na uchambuzi wa vita zinazoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tutagusia maeneo mengi sana sana kwenye santre ya Kalehe, lakini porini kabisa huko kwenye vijiji mbalimbali tutakwenda kugusia kule ambako mapambano yameendelea leo jioni. Ni hatari sana, utakwenda kujua kile ambacho kinaendelea, lakini pia tutakwenda kukwambia kile ambacho kinachoendelea maeneo za Nyangezi jioni ya leo. Jioni ya leo tutakwambia kile ambacho kimeendelea maeneo za Nyangezi jioni ya leo baada ya mapambano makali sana jana mpaka asubuhi ya leo. Sasa jioni ya leo tutakwambia ripoti ya kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Channel ni Muteba TV, endelea kusabone na kusubscribe, like, comment and share. Lakini tutakwenda kugusia habari zingine pale Kabamba, kile ambacho kimeendelea pale Kabamba jioni ya leo au mchana wa leo, kile ambacho kinaendelea. Channel ni Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu jioni ya leo. Endelea kusabone na kusambazia watu wengine. Naam, tunakwenda kukwambia habari ambazo zinazoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo sasa kwenye kuko vita sasa hivi ambazo zinaendelea na mashambulizi makali sana jioni ya leo, lakini wengine bado wamepumzika. Tutakwambia kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa vita. Wazalendo ambao wanapatikana maeneo ya Bushaku, maeneo ya Bushaku ni maeneo za Kalehe, ni Kalehe zinaangaliwa na Kalehe, lakini ni maeneo mengine, vijiji vingine mbali kabisa kule kwenye milima ambako maeneo zile za Bushaku ambako kunaongozwa na wazalendo ambao wanapatikana maeneo yale. Mapambano ambayo yanaendelea maeneo yale ya Bushaku, wazalendo wanadhibiti Bushaku maeneo yale, lakini pia wanadhibiti kijiji kingine kinaitwa Katashumwa maeneo yale, lakini sio hapo tu, wanadhibiti na kijiji kingine kinaitwa Nyamungali. Jamani, vijiji hivi ni hatari, mtatusamehe kama tutakuwa tumetaja vibaya. Lakini na maeneo mengine ya Chambombo, vijiji vyote hivi vile vinadhibitiwa na wazalendo ambao waligomboa maeneo yale kabisa. Lakini leo sasa mapambano, wale wale wazalendo leo wamefanya mapambano makali sana yanayopatikana maeneo ya mlima mkubwa kabisa ambao unajulikana kwa majina ya Bukumba. Bukumba. Mlima huu wa Bukumba unapatikana maeneo yale. Vita kali imeweza kuripotiwa siku ya leo, huku wazalendo wanaoongozwa maeneo yale na majenero wakali sana wa kivita ambao wanaendelea leo. Mapambano yameendelea makali sana, huku wakitarajia wakaingia mpaka santre ya maeneo yale ya Shange. Santre ya Shange. Kama tumetaja vizuri kijiji hiki, basi watu wa maeneo yale muweze kutuambia jina halisi, lakini hapa ripoti zetu zinaonyesha kwamba ni santre ile ya Shange. Mapambano yameweza kuripotiwa tena siku ya leo makali sana maeneo yale, huku wazalendo wakidhibiti tena santre hiyo ya Shange. Shange maeneo yale. Kama tumetaja vizuri, basi ndugu wa pale Shange utakwenda kutuambia kama tumetaja jina hili vizuri kufuatana na ripoti ambazo zimetufikia hapa kwenye ofisi zetu za Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu. Lakini pia kama mambo yatakwenda hivi vizuri, jinsi wazalendo wanavyopiga utafikiri wamekula nini jamani. Wazalendo ni wanapigana na nchi nyingi. Wazalendo wanapigana na Uganda, Rwanda, Kenya, mambo kama hayo. Yani ni hatari, wanafanya kazi nzuri kwa sababu vikosi vingi vya kutoka Uganda vimejaa. Vikosi vingi vya kutoka huko Rwanda vimejaa, vya Kenya vimejaa. Yani wazalendo ni hatari, wamejisambana. Muungano wa wazalendo ni hatari sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wewe gombana na raia, wale wote ni raia. Nyinyi si mnasema kwamba ni maskut, hawajui kupigana, ni hatari. Na kazi kama itenda vile mazingira zile za ambao wote wanaangaliliwa na santre ya Kalehe. Wale wote wanatoa ripoti wanapeleka Kalehe. Kwa hiyo ni vijiji ambavyo viko mbali kabisa maeneo yale. Unajua Kalehe ni kubwa, Kalehe ni kubwa. Unaposema wanakuambia Kalehe Centre ipo Kalehe inaangalia Minova, inaangalia wapi huko sijui wapi, ni kubwa sana. Kwa hiyo ina nafasi nyingi. Sasa nafasi ambapo kumejikita vita ndo huko kwa ambako tumekwambia Kalehe, ambako huko kabisa kwenye hiyo milima ambayo tumekwambia katika jioni ya leo. Lakini pia mapambano yakiendelea hivi itakuwa vizuri sana. Wanataka tena wakamate maeneo mengine ambapo panaitwa Bishaka. Maeneo kama vile Bishaka ni na yenyewe pia ni centre ya maeneo yale. Kama tumetaja vizuri majina haya jamani, mtatuambia. Kama tumetaja vibaya basi mtatuambia pia watu wa maeneo yale. Vijiji ni vingi, majina ni magumu. Kwa hiyo tutavumiliana namna ile. Mapambano hayo yameweza kuendelea makali maeneo yale yote kabisa, ambapo wanaongozwa na majenero wakubwa wakubwa tu maeneo yale ambapo mapambano yanaendelea kona zote. Lakini karibu tena kwenye habari zetu, tunakwenda kugusia maeneo ni mengi sana ambayo tunaendelea na taarifa zetu kupitia channel yako ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa halali kabisa hapa kwenye channel yako ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia katika jioni ya leo. Mapambano hayo yanaendelea maeneo yote ya centre ya Bushakwa. Yes, Bushakwa. Tumepata jina kabisa hapa. Tumekuta tena message imeingia Bushakwa. Maeneo za Bushakwa, centre hiyo, mapambano makali yanaendelea pale Bushakwa. Yes, jina limekuja. Nafikiri wangi tukosoa hapa. Majina bwana ni hatari. Kutajataja kila kijiji hata wewe ukishindwa. Maeneo ni Bushakwa. Ni Bushakwa kabisa, tumepata jina halali. Karibu sana kwenye taarifa zetu za siku ya leo na uchambuzi ukiwa ndani. Huko jioni hii na jana ndio mapambano na makali yameweza kuripotiwa pande zile zote. Lakini tunaangalia maeneo mengine za Nyangezi. Kipi kinachoendelea Nyangezi? Baada tunakupa sasa ripoti ambayo inayoendelea maeneo zote za Nyangezi, kile ambacho kimeendelea. Watu wanatuambia mbona tumechoka na Nyangezi? Wewe utachoka na Nyangezi wakati haijadhibitiwa? Utachokaje na habari za Nyangezi? Tutaongea sana Nyangezi kwa sababu ndipo panapokuwa mapambano. Tunaongea mahali ambapo kuko mapambano. Nyangezi kila mara utaisikia kama bado kuna vita. Ukiona mbona hatuzungumzii Bukavu? Bukavu sisi tumeacha kwanza kidogo kwa sababu pamepoa kidogo. Kumepoa Bukavu ndio maana hatugusii. Goma umesikia tunagusia sana. Eske umesikia tunagusa Minova? Ulisikia tunagusa wapi na wapi? Hatugusi. Kavumu umesikia tunagusa pale ambapo lisasi linasikika, ndipo tunapogusa, na usalama ukikosekana sana tunagusa. Kwa hiyo bado tunagusia maeneo yale ya Nyangezi, kila ambacho kinachoendelea nacho dunia nzima inapenda kujua lisasi lina mtu, lisasi linagonga nani, mbolea je zimeongezeka au zimepungua? Ndicho kila mtu anajua kwa muda huu kupitia channel ya Muteba TV. Tunaingia Nyangezi kabisa samani. Nyangezi, kila ambacho kinaendelea Nyangezi, mapambano makali yameweza kuripotiwa tangu jana. Ni hatari, hii wiki ni balaa. Huku kukisambaa voice za na vitu vya kutishana kwenye magrupu. Oh jamani, wazalendo wa pale Uvira mwe makini sana, hao watapiga watapita. Ni mbinu za Ibilisi. Juu ukiwa adui yuko Ibilisi, unakuta wanachukua tu ma voice, wanachukua na rekodi tu. Oh, jamani, mnatumwa na M23 au nini? Mbona hatuwaelewi? Nani aliwaambia mtutumie ma voice zenu za kutishana kwenye magrupe za ma WhatsApp? Nani alikwambia? Kama hauna habari ya kuongea tuache. Maswala yo wazalendo wa Uvira mkae makini sana. Leo banataka bapigane maeneo yale. Kutisha, mumetumwa. Mumetumwa mseme hivyo. Sisi hatujawaambia mtuambie kwa sababu sisi wenyewe tuna watangazaji wamejaa fasi zote. Jamani, kuna voice fulani inatembea sana kwenye magrupu ambayo anasema kwamba wazalendo, najua kila mmoja hapa ashaisikia kwa sababu magrupu ni mengi na shene hii inaenda maeneo mengi. Nafikiri mshaisikia eti wazalendo wa kule FARDC ambao wako Uvira ndio watageuka kwa M23. Hakuna jamani, msitishike na hizo voice. Ni kwamba hakuna FARDC iko nafasi ya kuwa adui pale. FARDC ambao wamerudia wako pale. Wale wamerudia hawajajirudisha, wamerudishwa. Na kuna FARDC mwenyewe atatangaza kuwa kwamba yeye ni M23 pale. Juu watapigwa, yani yote tu ataenda kinyume na wazalendo, atapigwa vibaya sana. Wakati wazalendo walikuwa hawako pale Uvira, FARDC wote walikimbiaga. Wakakimbia, wakaacha Uvira wazi. Waliacha wazi. Jamani, tumechombeza tu kule, lakini hatuko mambo ya Uvira. Ni kwamba hapana kutishika na voice za watu, hapana kutishika na vitisho ambavyo wanasema kwamba M23 watapiga, watapiga. No, wanapigwa vibaya. Habari za Nyangezi hizi hapa. Habari za Nyangezi, mapambano makali yaliripotiwa jana. Sasa leo jioni na leo pia imeripotiwa makali asubuhi hii. Lakini kumepumzika.
Hakuna risasi, wote wamepumzika. Sasa kila mmoja anataka ajue Nyangezi kuko wanani, wanani ndio wanadhibiti Nyangezi. Wengine wanakuambia M23 washapiga wanavuka. Tunakwambia habari kamili kwa sababu sisi tunafanya utafiti mzuri sana. Maeneo za Bushinga, jamani, watu wananikosoa sana kuhusu hii. Sisi tunasema ni Bushinga. Bushinga. Wewe kama una jina lako nyingine, sisi hatuko watu wa pale. Sisi ni watangazaji tu. Kwa hiyo utakuwa unajua tu tukishakwambia Bushinga, yeah, tunafikiri utaelewa tu. Tukishakwambia Bushinga utaelewa, kwa sababu wewe utakuwa ni mzaliwa pale, utaelewa. Basi muendelee kutukosoa tu hivyo, ni vizuri tu kutuambia, lakini isiwe kesi ukose kusikia taarifa ya habari kwa sababu ya jina ya kijiji. Itakuwa ni sasa ni hatari, itakuwa ni hatari. Mapambano yameweza kuendelea maeneo yale ya Bushinga makali, jana na leo asubuhi tena mapambano yaliamkia maeneo yale, na maeneo mengine kama vile Kalengera mapambano yaliweza kuripotiwa pale, alafu na Mlende maeneo yale pia mapambano makali yameweza kuendelea mpaka kwenye santre ya Nyangezi. Hivyo vijiji vyote mapambano yalikuwa ni makali sana, makali, na mpaka tunavyoongea na nyie haijulikani vizuri nani anadhibiti Nyangezi. Tunaelewana? Kwa sababu pande moja ni yale yale, pande moja bado kuko wazalendo wengi sana na pande ingine kuko M23. Hiyo ndo habari. Kama wewe una mambo yako mengine utaongeza. Hiyo ndo taarifa zetu za utafiti. Kama utazidi kusikiliza habari za kwenye magroup, basi endelea kuamini yale. Sisi kama TV hatuwezi kutangaza kitu ambacho hakiko na uhakika hapa kwenye TV yetu ya Muteba TV. Endelea kusabone, sambazia watu wengine, utakuwa unafanya vizuri sana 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 kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Tukiwa ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025, tukiwa ni siku ya pili kabisa kwenye matangazo yetu haya ya channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zingine ambazo tumekuandalia. Wazalendo wamekamata watu mateka. Ulikuwa ushasikia habari hii? Haya, mpaka nasikia raha kuisoma. Wazalendo wamekamata M23 mateka au wamekamata mbolea kuongeza kwenye maduka. Aise, channel ya Muteba TV inanifurahisha sana hii. Inanifurahisha sana kwa sababu inatupa habari moto moto kutoka maeneo zote. Habari ni kwamba, narudilia, wazalendo wamekamata M23 au mbolea zimeongezeka kwenye maduka pale Kabamba. Wamekamata mateka pa, wameingia kuwavua silaha zao, kuwavua teni. Ndo habari ya mjini hiyo. Wale ambao walikuwa hawajui, na ndio maana wamekimbia. Wale ambao walibakia wakakimbia wote, wakaenda kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu. Kuliosha wakabakia buma vikosi budogo budogo pale bunasumbua na buma bariere bwabo pale. Wazalendo wameingia kwa sababu kuanzia Minova kuteremuka mpaka kwenye kijiji cha mwisho Kavumu pale kote ni wazalendo ni wengi sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wazalendo ni wengi ambao sijawahi kuona na kushuhudia. Kumbe wazalendo ni wengi jamani, wametoka wapi? Unakumbuka walicheka sana walivyoingiaka pale Kavumu, wakawapiga kidogo wakatoka, wakaanza kucheka, walipigwa sana maeneo yale. Sasa endelea kuongea, walipigwa sana. Wanaopigwa ni wanani? Alafu kuna watu wengine wanatushangaza sana, wanakamata tu picha za wazalendo ambao ni za depuis miaka 10 iliyopita, wanarusha wazalendo wanakufa, kama zile ambazo zilisambaa pale kwenye maeneo za uwanja wa ndege pale Kavumu. Walisambaza vitu vya uongo na wakati wao ndo waliisha. Sasa wale ambao walikuwa wanabishabisha, bisheni tena pale kote kuko wazalendo ndo wanadhibiti tena, ni wengi na walivua wengine mateni M23. Wengi wanasema tuseme tena M23. Jina ambalo tumewapanga sasa hivi ndugu msikilizaji ni mbolea. Mbolea zimekamatwa, nafikiri duka za pale Kabamba, maeneo zote za Kabamba zimejaa, zipo na mbolea. Nafikiri ni wakati wa kulima, watu waendelee kulima tu kama kawaida, na wengine wanavuna mambo kama hayo, na mwaka kesho mambo yatakuwa vizuri. Wamekamata mateka wote, shusha chini, zaidi ya wanajeshi kadhaa wa M23. Silaha zote zimebakia. Sasa hivi ukianza kuona sura za wazalendo, wazalendo wanapendeza hatari. Wazalendo wanapendeza, Wazalendo wanapendeza sana. Yaani vile vimbolea vinaleta tu mabunduki makubwa, alafu vinaleta na nini? Vinaleta na mateniza mpya, mabegi za mzuri. Leteni vyote mko na leteni wazalendo. Unaona jinsi Mungu anafanyaga mambo yake. Wanakuja na wafanyia magarama, mabegi za mzuri, makofia, magambuti, manini, mnaletea tu wazalendo. Yaani nyinyi mnatumwa tu. Mnatumwa tu, mnakuja kufanya.
Tukiongeza na neno la Mungu hapa kinachozungumzwa, wakati wana wa Israeli walikuwa wanataka kuingia mahali ambapo waliwaahidi na Mungu, kilichotokea ni nini? Unajua kitu ambacho kilichotokea? Walikimbia vishindo. Wana wa Israeli waliingia kwa kishindo kabisa pale Kanani. Waliingia kwa kishindo kikali sana. Akipiga mguu mmoja hivi unasikia tu kama vile mabomu makubwa yanayolia. Ndivyo wazalendo wanavyopambana. Mzalendo akipiga bunduki yake moja na kuambia utasikia kama bombe ya nyuklia. Ndivyo inavyotembea maeneo yale. Kama hutaki jipeleke fasi nyingine. Kama hutaki kusikia jipeleke fasi nyingine. Lakini kama unataka kusikia, sikiliza habari zetu hapa kutoka channel ya Muteba TV. Mzalendo akipiga silaha yake moja pa inaanguka na mtu. Kama watu hawajui gisi wazalendo wao wanapigana. Wakipiga bunduki yake moja lazima iende mtu. Hawapigaki masasi ovyo ovyo. Ni risasi na mtu, ndio mapambano. Haiko ile ya kupiga hewani tu, no, ni risasi na mtu. Ndivyo wanavyopigana. Na ndio maana akipiga bunduki yake moja utafikiri ni bombe ya nyuklia inakimbiza watu. Sasa hivi M23 wanaanza kimbia. Walizoea sana M23. Walizoea kabisa. Walikuwa wakakamata Goma, wakakamata Bukavu tu kwa kuonga hela. Mlikuwa myapambana. Sasa hivi ndio vita, sasa ndio mjue kenye kilichowatuma kwenye uwanja wa vita. Wakongomani haiko watu kuchezea. Mkongomani, ngojeni kwa kidogo niwape na historia ya Mkongomani. Mkongomani wanamzoea kwa kupiga miziki, Mkongomani banamzoea kwa upole, Mkongomani hana shida. Lakini akichafukwa, sasa hivi Kongole, kila Mkongomani balisha kuwa méchant. Kila Mkongomani iko méchant, haiko tena kama ule Mkongomani ashageuka. Unaona mtu anakwambia, "Hey, hivi vikoje vinachezaka mpira?" Sasa hivi Wakongomani wameshageuka. Wamevaa uzalendo. Na ndio maana kuna muungano wa wazalendo wote wanajiunga pamoja kwa kupiga adui ambaye anaongozwa na watu wengi. Sasa hivi tuachana hiyo habari ya pale, ni kwamba Kabamba imebamba M23 mateka, na ndio maana kijiji kile kinaitwa Kabamba. Wamebamba M23 mateka na kuchukua bunduki zote ambazo zilikuwa pale na wengine kukimbilia huko. Ndio habari ya pale. Tunaingia kwenye habari zingine za PPRD. Watu wa PPRD ni Wakongomani. PPRD ni vrai Congolais ambao wako wanapatikana maeneo yale. Kitu gani kinachowakuta maeneo yale? Wamelalamika kwenye vyombo vya habari na kusema wakurugenzi ambao walibakia wamelalamika wakiwa wanasema kwamba kuna ushahidi gani wa kwamba Tshisekedi huyu Kanambe ameingia Goma? Kwa nini mnazuia? Tunasema hivi, lazima wazuie. Kama wewe bado Mkongomani unatetea Kabila, wewe ni M23. Tunaongea na kama unatusikia tusikie. Kama wewe ni vrai Congolais unatetea Kabila, unatetea Corneille Nangaa, unatetea M23, wewe ni threat. Na kama bado unatetea tetea tu, unachukua wanakupatisha bunduki, unachukua buhela, unaenda unaongoga, unapitisha mabunduki ili bwende mbele, wewe ni muasi wa M23. Wanasimama wakasema kwamba hapana, nani mwenyewe alisema kwamba Felix huyu Joseph Kabila iko Goma? Msione watu wajinga, hapana, watu wana akili zao timamu. Radio zote kubwa zimetangaza na ameingia Goma, na hata kama ameingia kwa wizi ameingia, na tunarudilia ameingia. Sasa wanaona kwa sababu serikali imezuia PPRD, serikali imezuia mali yote ya Kanambe Mkongo, ndo wanaanza kujisemesha semesha kwamba hakuingia Goma. Aliingia. Aliingia. Na bado habari itakuwa ni kali sana kama hamtajirudisha. Sasa hivi huyu Kagame pamoja na watu wake. Hivi unafikiria Kagame alikuwa mpenzi, alikuwa anapendwa sana na wazungu. Amelelewa na wazungu France, wapi hata Marekani. Sasa hivi wanamgeuka, wamefunga misaada yote. Wamefunga kwa sababu gani? Sababu ya tamaa kwenda kuchukua mali ya Kongo. Wanyarwanda wengine ni wazuri sana, lakini kwa sababu ya mtu mmoja ndio Wanyarwanda wote wanakuja kuonekana ni adui ya Mkongomani. Lakini kuna Wanyarwanda wengine wazuri wanasaidia Wakongomani, wapo. Lakini kwa sasa wote ni maadui kwa sababu ya mtu mmoja. Wakati mtatoka maeneo yale, sijui kama itakuwa sasa hivi ni paka na panya kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hiyo kama uchambuzi wote ambao tumeingia kwenye jioni ya leo kwenye channel ya Muteba TV ni kwamba mapambano yanaendelea, mbolea zinaongezeka kwenye uwanja wa vita, maeneo zote za vita wazalendo wako nasonga mbele, na wale ambao waliongezeka maeneo za Bukavu na kuendelea Nyangezi wataishia pale na hawatavuka. Vita ziko tu maeneo yale tu mpaka wote wataisha. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.